Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu zilizopita tuliishia pale ambapo familia ya mzee Kitasa ikiwa imeteketea, lakini mjukuu wao ambaye anaitwa Jovita akiwa amebaki, na inaonekana aliokolewa na kunguru ambaye tunaweza kusema ni malaika kwake, kwani ajali ilipokuwa inakaribia kutokea, kunguru huyo alienda kumchukua Jovita ndani ya jiko la nyumba yao na kuweza kumbeba mtoto huyo na kumkimbiza mpaka kwenye vichaka, ambako huko alikofika alichukuliwa na usingizi mzito na hata kulala, mpaka pale familia ya Mr. Brown na mkewe pamoja na mtoto wao mdogo Rose walipoweza kumuokota Jovita akiwa mzima wa afya bila jeraha lolote, kwa kuwa alikuwa ametoka katika nyumba ile wakati ajali ile ikitokea. Nini kiliendelea? Ungana nami katika hii sehemu ya tatu kuweza kujua nini kiliendelea. Ipate simulizi hii kwa haraka zaidi ndani ya application ya Simulizi Mix. Kama bado huja download, basi download sasa na jisajili, na utakapojisajili tu utapewa siku 3 bure kabisa za kuweza kusikiliza, kudownload na kuenjoy na simulizi nyingi bomba ndani ya Simulizi Mix app. Na kama umeishiwa kifurushi, basi sasa unaweza kununua kifurushi ndani ya Simulizi Mix app kwa urahisi kabisa. Cha kufanya, ingia ndani ya application yetu ambayo umeishiwa kifurushi, nayo itakupeleka moja kwa moja sehemu inayoonyesha vifurushi vilivyopo pamoja na gharama ya kila kifurushi. Na hapo chagua kifurushi unachotaka kujiunga, kisha tuma pesa kulingana na kifurushi hicho unachotaka kujiunga kwenda nambari ya simu 0677062012. Kisha piga text au WhatsApp namba hiyo ili uweze kuunganishwa kifurushi ulichoweza kulipia kwa kutuma pesa kwenda nambari hiyo. Kama upo nje ya Tanzania, basi unaweza kutuma pesa kwa MoneyGram au Western Union ili kuweza kununua kifurushi cha mwezi mmoja, miezi miwili hadi miezi 12 kulingana na pesa utakayoituma. NB, ukituma pesa kwenda Tigo Pesa nambari 0677062012, hakikisha jina la Tigo Pesa linasomeka Simulizi Mix Entertainment. Hatutahusika na pesa yoyote itakayotumwa nje ya namba hiyo ya Simulizi Mix Entertainment. Hivyo kabla hujathibitisha, hakikisha umeona jina Simulizi Mix Entertainment ndipo uthibitishe kuweza kutuma pesa kwenda nambari hiyo 0677062012. Kwa maelezo zaidi usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677062012 au 0743411547. Tutaweza kupa maelezo ya kina zaidi jinsi ya kujisajili, lakini pia jinsi ya kuweza kupata kifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix. Asante. Nikukumbushe tu, simulizi hii imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment, ikiwa ni utunzi mahiri wa Bwana Hans Maslin, lakini utaipata simulizi hii ndani ya application ya Simulizi Mix. Cha kufanya, ingia Play Store, search Simulizi Mix bila kisha install. Ukipata shida jinsi ya kujisajili, basi ingia YouTube, search jinsi ya kudownload na kujisajili katika Simulizi Mix app, utaweza kupata maelezo ya kina namna ya kuweza kujisajili. Lakini pia ukitembelea katika YouTube channel ya Simulizi Mix utaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zinazokuwa zimeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Naam, tuendelee. Hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Inabidi tumkabidhishe kwa ndugu zake ama polisi. Mke wa Brown akatoa wazo hilo, lakini wazo hilo lilipingwa vikali na mumewe aliyeonyesha uhitaji wa kumlea mtoto huyo. Hapana mke wangu, hii ni neema imetuangukia sisi na yatupasa kuipokea kwa mikono yote. Mimi nimempenda sana huyu mtoto, tumlee, na isitoshe nadhani wote wanafahamu kama huyu mtoto aidha ameteketea na moto au la. Kwa hiyo tumlee tu mke wangu, maana uwezo tunao. Mr. Brown alizungumza maneno hayo huku akitabasamu na kumnyanyua mtoto yule aliyekuwa akiwashangaa. Hapana mume wangu, tutaweza kupewa kesi ya wizi, na kumbuka hili tunalifanya ni kosa la jinai. Basi twende hata polisi tukathibitishe kuwa mtoto tunaishi naye sisi. Mama huyo akazidi kusimamia wazo lake. Mr. Brown alibaki tu akicheka. Usijali mke wangu, huyu ni Mtanzania na sisi ni Watanzania. Tuiunge mkono kwa vitendo ile kauli mbiu ya kiongozi wetu mmoja hapa kwetu aliyosema mtoto wa mwenzio ni mwanao, wacha tumlee. Mr. Brown aliendelea kusimamia msimamo wake ule wa kumlea binti huyo. Basi kama ijulikanavyo kuwa baba ndo rais wa familia na ndio mwenye maamuzi ya mwisho katika familia, hivyo mtoto Jovina bahati ikawa upande wake. Akachukuliwa na kuanza kurudi naye nyumbani kwao Dar es Salaam. Jovina alijiunga rasmi katika familia hiyo na kuanza kulelewa kama mtoto wa kuzaliwa katika familia hiyo. Mama Rose ambaye ni mke wa Brown hakumbagua Jovita kama wafanyavyo baadhi ya wamama, ikitokea analea mtoto ambaye si wa kwake, basi mtoto huyo hujuta na kufikia hatua ya kutotamani kuishi katika dunia hii. Hivyo ilikuwa tofauti kwa mama huyo kwani aliwapa usawa watoto hao na kwa mara zote aliwafundisha upendo wangali wadogo. Mr. Brown pia naye alimpenda sana Jovita, na kuna wakati mapenzi yake yalipitiliza mno kwa binti huyo kuliko hata yale ampendaye binti yake wa kumzaa mwenyewe. Na kama binadamu wengine, mchomo wa wivu ukamsakama moyo wake Mama Rose kwa kuona mapenzi ya mumewe yamehama kwa mtoto wao na kuhamia kwa mtoto yule asiye damu yake. Akajaribu kukaa na mumewe kumueleza hali hiyo, lakini mumewe alimjibu hivi: ni wasiwasi wako tu mke wangu, mbona mapenzi ninayowapa yote ni sawa tu. Sema kutokana na usawa huo wewe umeona napendelea kwa huyu mmoja ambaye si damu yako. Ah, si damu yetu, lakini ni sawa tu mke wangu. Haya, lakini ndo hivyo bwana, usibeze sana kwa mtoto wa kuokota. Si unajua Rose ndo mlisi wetu he. Mama Rose aliongea kwa kumchezea pua mumewe kiutani ili kulifutia swala lile mbali akilini mwake ambalo tayari alishalitolea maelezo. Wakalimaliza hilo na wivu mama huyo ukapita baada ya maelezo hayo aliyoyaamini yamejitosheleza. Siku zilizidi kusonga huku familia hiyo ikizidi kuishi kwa amani, furaha na upendo. Lakini mioyoni mwa Mr. Brown kulikuwa na jeraha sana, na kila alipokuwa akimtazama Jovita mchomo mkali ulimjaa moyoni na kujikuta akidondosha chozi bila kukusudia. Na hata mara nyingine mke wake alipokuwa akimshuhudia akikumbwa na hali hiyo, alimuuliza kuliko ni. Alidai kuwa anamuonea huruma sana binti huyo ambaye amepoteza wazazi wake akiwa mdogo tena asiyejielewa. Mkewe hakuwa na namna zaidi ya kumtuliza na kumwambia hiyo yote ni mipango ya Mungu. Unafikiri kufiwa kwa wazazi wake binti huyo ilitosha kwa Mr. Brown kudondosha chozi lake? La hasha. Kulikuwa na siri nzito mno ambaye yeye pekee ndiye aliyekuwa akifahamu siri hiyo. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa simulizi hii, utaweza kujua ni siri gani inayomfanya Mr. Brown aweze kulia na kudondosha machozi kila anapomtazama mtoto huyo mdogo, yaani Jovita. Tuendelee. Jovita na Rose walifanikiwa kukua na kufikia umri wa kuanza shule. Kwa kuwa mabinti hao walikuwa wakifuatana na tofauti yao ilikuwa ni miaka miwili tu, hivyo wakafanikiwa kupelekwa medium school ambapo walikuwa wakiishi huko huko ambako walianza primary hadi kufikia sekondari kwa uangalizi wa hali ya juu na kurudi nyumbani kipindi cha likizo tu. Wazazi wao waliamua kuwapeleka shule hiyo kutokana na wao kutoshinda nyumbani kwao kutokana na majukumu ya kikazi ya hapa na pale, na hawakuhitaji wafanyakazi wa ndani, na ndio hawakuhitaji wafanyakazi wa ndani wale watoto wao, kwa kuwa walijua fika athari za wafanyakazi hao kupitia vyanzo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo shule hiyo ndo waliona kuwa ni sehemu salama kabisa kwa watoto wao kukua kiakili na kimwili pia. Watoto hao waliendeleza upendo ule ule waliohusiwa na wazazi wao, waliendelea kuishi upendo ule na huko shuleni pia. Na kama ilivyo siku hazigandi, ikawa asubuhi ikawa jioni, basi kuzama na kuchomoza huko kwa jua kukasababisha majira nayo kuweza kubadilika. Kubadilika kwa majira hayo hakupita hivi hivi, bali kuliingiza mabadiliko ya kimaumbile ya wadada hao. Barehe nayo haikuwaacha salama, hatimaye wakavunja nyungo. Na Mungu alivyo ajabu na maajabu yake, hali hiyo ya kuvunja ungo ilianza kumtokea aliyekuwa ni Jovita ambaye alipitwa miaka miwili na Rose, lakini haikuchukua muda mrefu Rose naye akatokewa na hali hiyo. Mabadiliko haya ya kimaumbile hayakuacha hivi hivi kielimu, kwani pia yaliwapandisha madarasa. Shuleni huko waliweza kupewa mafunzo ya mabadiliko hayo ya kimaumbile, hivyo haikuwa kitu cha ajabu sana kilichowatokea kwao. Hata wakati wa likizo mama yao pia hakuacha kuwapa elimu ya kijinsia na jinsi ya kupambana na mabadiliko hayo ya kimwili. Vile vile mama huyo hakusita hata kidogo kuwaeleza kuhusu athari za ngono katika umri mdogo. Basi mafunzo hayo yakatosha kabisa kuwajenga kimaadili. Mabadiliko hayo ya kimaumbile hayakuja hivi hivi kwa dada hao, bali yaliwajenga haswa katika muonekano wa kupendeza na haiba ya kike. Kwanza tukianza na Rose, yeye alipambwa na tabasamu tamu muda wote usoni mwake. Umbo la wastani ambalo si jembamba wala nene lilimnogesha mno kwa urefu wa wastani. Umbo hilo lilikuwa na kiuno chembamba kilichobeba hips pana na makalio ya kumpagawisha kaka binamu yoyote atazamapo. Lips zake ndo zilikuwa funika bovu, yaani zilikuwa pana na nyekundu ambazo hata bila ya kupaka rangi yeyote ya mdomoni huweza kumteka mwanaume yoyote atazamapo kwa mara ya kwanza. Tukirudi kwenye macho, unaweza omba ukakae unayangalia muda wote, kwani alikuwa makubwa na yaliyolegea misli ya mtu aliyekula kungumanga. Aha, kwa kweli alikuwa ni chombo. Jovita sasa. Jovita yeye pia alikuwa ni mzuri mno, na kwa kuangalia waweza sema ni ndugu wa baba mmoja na mama mmoja. Walifanana kiasi, tofauti yao ilikuwa ni urefu tu, kwani Jovita yeye hakuwa mrefu kama ilivyokuwa kwa Rose, lakini vingine vyote vilibaki kuwa sawa na kuwafananisha warembo hao.
Na tofauti yao nyingine ni kuwa Jovita alikuwa muongeaji na mpayukaji sana, lakini Rose alikuwa ni mpole na mkimya wakati wote. Hata lilipokuja suala la kuondoa bikira, basi Jovita yeye ndio aliyekuwa wa kwanza na kuiondoa raza hiyo ya asili. Japokuwa dada hao walikuwa kila mahali wapo pamoja, lakini Jovita alimshinda ujanja dada yake na kufanikiwa kwenda kuitoa mali yake hiyo na mmoja wa walinzi wa shule hiyo. Ah, Jovita huyo. Mlinzi huyo aliita kiutani huku akimtazama Jovita siku chache kabla ya kubanjuka naye na kufanikiwa kupenyeza kisu chake ndani ya nyama ya binti huyo isiyo na mfupa. Wewe Hashimu, wewe jishaue tu. Unajua mimi ni mwanafunzi eh? Sasa hayo macho yako hayo. Wewe haya tu. Jovita aliongea huku akicheka na kuondoka huku akimwachia Hashim sehemu zake za nyuma zilizo ndani ya sketi ya shule ya design ya V ikiwa imemkaa vyema na zikitikisika kwa fujo. Ah, mama ndio tuseme malage haya shule na wali ndio amekutunisha kiasi hicho. Mlinzi akaongeza na lingine. Hapo Jovita alikimbia huku akijichekesha. Haikuishia hapo kwa mlinzi yule aliye mjanja, mjanja wa maongezi na muonekano pia, kwani alitangaza nia yake kwa mwanadada huyo. Mwanzoni Jovita aliweka mkazo na kujifanya anakatakataa, lakini kama ilivyo kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwenyewe na kurukaruka kwa ndege sio dawa ya urembo, basi binti huyo akanasa katika penzi la kijana huyo. Basi kwa kuwa lengo la kijana huyo halikuwa kuoa bali kupita tu na utamu wa binti huyo, hivyo siku chache tu baada ya kukubaliwa ombi lake akatengeneza mazingira safi. Usiku mmoja akiwa amechonga na mlinzi mwenzake akafanikiwa kumtoroshea binti huyo magetoni kwake, na pasipo kuchelewa alifanikiwa kuichakaza bikira ya binti huyo. Kijana huyo hakuamini kwamba amefanikiwa kukikuta kitu ambacho alichokuwa kikitamani mno maishani mwake, hasa zile stori za maswaiba zake za kwamba ukimtoa mwanamke bikira basi hatakuja kukusahau kamwe. Ndiyo iliyompa hamasa nyingi mno za kutafuta kitu hiyo aliyofanikiwa kuipata hatimaye. Baada ya kufanikisha swala hilo, akamrejesha binti huyo shuleni pasipo kujulikana na yeyote. Maumivu ya kuondolewa na usichana wake binti yule yalidumu takriban siku 3 na homa ilimnyemelea. Na kama ilivyo mlamba asali kama harambi akatosheka, huhitaji na kuhitaji. Basi hivyo ndivyo ilivyo kwa mwanadada huyo na mlinzi yule, walikuwa wakitoroshana usiku na kwenda kupeana utamu wa mili yao, hata kusoma na kulinda kukasaulika. Ni vipi pale mlinzi anapokuwa mwizi wa mali zile alizopewa alinde? Ni kitu kibaya hakika. Kama mlinzi yule hakujua kufanya vile, ni kuhatarisha kibarua chake au hata maisha yake. Nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 4. Huyu ndo Jovita. Jovita huyu anayetuambia kuwa anatamani siku zirudi nyuma aweze kujipanga upya. Ni yapi aliyoyafanya? Huu ni mwanzo tu wa kumfahamu Jovita. Kutana na mimi katika sehemu ya 4 kuweza kujua nini kilichoendelea kati ya mlinzi na Jovita, ambaye inasemekana kwamba hawakujua kama kufanya hivi kulikuwa kunahatarisha kibarua cha mlinzi, lakini pia hata maisha ya mlinzi. Nini kiliwakuta? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Sio mimi bali Mapungufu ya Maisha ya Jovita, aliyelalamika katika utangulizi wa simulizi hii akisema anatamani siku zirudi nyuma ajipange upya. Alimwomba msamaha dada yake katika utangulizi wa simulizi hii. Dada yake yupi na kwa nini amuombe msamaha? Alimfanyia nini? Usikose katika sehemu ya 4 tuendelee kujua nini kiliendelea ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Nikukumbushe tu, simulizi hii inapatikana ndani ya Simulizi Mix app. Ingia Play Store sasa hivi, search Simulizi Mix bila kuacha neno kati ya Simulizi na Mix, utaweza kuipata application kwa urahisi zaidi, na ukiweza kujisajili basi utaweza kuikuta simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment na kuwekwa ndani ya application hiyo. Mimi nawe tena katika sehemu ijayo ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu, Mapungufu ya Maisha ya mwanadada Jovita. Usikose.
Are you all my personal